Cha bwana Ukome, maana kuna kichapo hapo, kuna fezea vile vile. Kwa tuwaambie wanaoshiriki michuano hii, huu moto tuliouwasha tunawatimulia kila kifuru kombe mpaka waombe posa kwa ligi. Kwa hiyo tuliwaambia mashindano haya yanahitaji mwanaume aliyokuwa strong na mwanaume wa ukweli kama mnavyoniona. Mimi nazidi kukwapua nywele za mama mimi. Duniani kote zunguka mpaka kwa kina Fernandes huko. Mechi mbili goli 10 hakuna. Yanga peke yake kashavunja rekodi mechi mbili. Tena sio ligi ujue, mechi za kimataifa, mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo mechi mbili goli 10. Kwa hiyo ukichanganya pesa za mama kama milioni ngapi? Kama milioni ngapi? Kama milioni ngapi? Kama milioni 50. Milioni 50 za mama. Sasa na
Anasema mmemkamata kidonde.
Wewa, unaposema kibonde, kumbuka wakati tunakuja kucheza kwenye mechi ile tuliomdunda nne, msemaji wa vita wake Mbeya City aliyochangamka alisema, jamani, mimi ni mkubwa, yani yeye mkubwa kuliko watoto wa Mudi, kwa sababu mtoto wa Mudi tulimwamba kitu cha 5 mnamo tarehe 5, yeye tukamwamba 4, akasema yeye ni mkubwa, tukaona huyu sasa atakuja, maana siku tulikuwa ugenini Rwanda na ni Burundi kule. Sasa amekuja sasa kwenye chumba cha msela akajichanganya, baba nimempa kitu cha fix kaka. Kwa hiyo anaenda zake, nimempa meza pamoja na nyongeza na kipande vile. Kwa hiyo mimi sitamii sasa. Ninaposema kama wanaume ni wanaume kwa kweli, na Watanzania wote niwaambie, katika michuano hii ya kimataifa mimi nakwenda kubaki ndiyo baba ndiyo mama. Wengine naona tayari washadumbwa huko. Kwa hiyo hata masikia kwa madishi sasa narudi kwenye kazi yake. Haiwezekani mimi bingwa wa ligi alafu hata nasikia na kazi yake kufunga madishi. Haiwezekani kwenye michuano ya kimataifa mimi niwepo na hata mnaye awepo. Sasa kila mmoja tunataka aende akafanye kazi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo Azam FC akarudi kwenye kazi yake ya kuuza jezi na kufunga madishi. Kwa hiyo michuano inahitaji wanaume. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naona kesho naona nje Azam kashaaga, mtoto na Mungu na wenyewe tunasubiria kwa wango wango huko. Kwa pesa za Mama Samia nitaenda kuchukua mimi, nitaendelea kuchukua mimi peke yangu. Kwa nini niambia
Chama amechukua goli
hivi waandishi wa habari, mmemwona Chama huko ndani jamani? Toka Chama jamani kawaka mpaka kalipuka huko jamani. Yaani alikuwa anapiga piga vyenga mpaka nikasema huyu Clatous Chama na miaka 12 ama 11. Maana amekuwa ni kijana mpya, yaani kama kazaliwa katoka kwenye ulimwengu mpya, yaani kama malaika mpya. Kwa hiyo watoto wa Mudi tunawauliza, wasaza sitaje kutuuliza sisi, tunawauliza watoto wa Mudi. Clatous Mwamba Lusaka kutoka kule Zambia ana miaka mingapi jamani? Walikuwa wanasema ni mzee jamani, umeona jamani? Uzuri wa Chama kwanza, hata akipata pasi yeye anataka kwanza kumsalimia golikipa. Kijana watu ana uchoyo, anagawa pasi mjarabu kabisa, watu wanakwenda kutandika waya, tunakwenda wanaokotaga wenyewe kunyavu. Kwa hiyo Clatous Mwamba Lusaka, mwambieni tunaye bado tunatamba naye. Kwa hiyo mwambieni watoto wa Mudi kama naumia, wanunue jezi na kombe venipo ungane na sisi. Hii ndio kila unome, kila uyanga.
Inaonekana kama mmecheza na timu ambayo kiwango chake si hiko ambacho umekuwa ukikusudia.
Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, na waomba wanaosimamia mpira wa Tanzania TFF pamoja na shirikisho la mpira duniani FIFA, naomba kuanzia leo, naomba nitoe Tanzania nikacheza Europa League pamoja na Liga. Wanitoe Tanzania hii kwa sababu kila anayembonda utasikia kibonde, kila anayembonda utasikia kibonde. Jamani, nishamkufuata mkasema kibonde, nikamdunga mtoto wa muda akasema kibonde, nikibonda Yesu utasikia kibonde. Sasa Tanzania hii kubwa na nani? Kwa hiyo sasa hivi Tanzania hii kubwa mimi peke yangu, kwa sababu kila anayemdifua utasikia kibonde. Nikiwa kama rais wa Yanga wote Tanzania, nawaomba CAF tuhamishe Tanzania, naomba wale FIFA tuhamishe Tanzania, twende tukacheze Bundesliga pamoja na La Liga kule kwa kina Fernandes. Hizo ndo wazi zangu. Tanzania itaendelea kuwanyanyasa vitoto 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 vidogo vidogo. Naomba sasa kwa sasa naomba nihamishe Tanzania nikacheze Bundesliga.
Hatua ambayo inakuacha mara baada ya kwenda kukutana na timu ambazo zinaonekana level yake ni ya juu. Uko mbele kuna
Tena huyo Mamelodi namtaka katika mtu ambaye namtaka, yaani Mamelodi ndio namtaka kwa kweli. Huyo Mamelodi kwanza ni goli langu la Uinoma kule South Africa kule.